Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila amewashukuru watendaji wote wa mkoa huo kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitoa kusimamia masuala mbalimbali ya maendeleo likiwepo swala la elimu. Katika shukrani zake kwa viongozi hao, Chalamila amesema kwa namna ya kipekee wameweza kusaidia mkoa huo kutoka nafasi ya 13 mwaka 2018 hadi nafasi ya 7 mwaka 2019 katika matokeo ya darasa la saba. Nikimnukuu anasema, nitumie nafasi hii kumshukuru Ras Mama Maria Mtunguja kwa usimamizi wake mzuri wa sekta zote za maendeleo. Asante sana maafisa wote wa idara ya elimu kwa kazi nzuri ya kuendelea kusimamia taaluma, na sasa mkoa wetu umehama toka nafasi ya 13 mwaka 2018, sasa mkoa umeshika nafasi ya 7, yaani upo katika mikoa 10 bora. Kwa ujumla nawashukuru sana wasaidizi wako AAS wote, wakuu wa wilaya, madas, wakurugenzi, wakuu wa idara za watumishi wote. Zaidi tunawashukuru sana wazazi wote na wadau wote wa elimu wanaochangia elimu katika mkoa wetu wa Mbeya. Asante sana mwalimu, asante sana mzazi, umoja wetu ndio imara wetu. Mwisho wa kunukuu. Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa darasa la saba ya mwaka 2019 ambayo yanaonyesha kuongezeka kwa ufaulu kwa asilimia 3.78 ikilinganishwa na mwaka 2018. Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godin.